Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Na nimeanza zoezi hili muda wa saa 12 na nusu, lakini tangu nianze zoezi hili kwa kweli nashukuru katika kaya zote ambazo nimepita, wanakaya wameweza kunipa ushirikiano wa kutosha, isipokuwa ambacho nimekigundua katika kukusanya hizi taarifa, kwa kweli inahitaji muda, kwa sababu ukikuta kaya ambayo ina watu wengi inabidi utumie muda zaidi ya masaa 2 kukusanya taarifa hizo. Kwa hiyo mimi kwa binafsi, kwa kaya nilizopita na kwa siku ambazo nimepewa kukusanya taarifa hizi kulingana na EA yangu, ninaona kwamba kuna haja ili tukusanye taarifa ambazo ni sahihi, kuna haja ya kuongeza muda wa kukusanya taarifa hizi. Nadhani kwa upande wangu hilo ndio kubwa zaidi ambalo nimeliona, lakini kuhusu elimu ya zoezi, watu kushiriki katika zoezi, kwa kweli elimu imetolewa ya kutosha, na kila kaya ambayo nimepita, hakuna kaya ambayo nimepita wakaniambia kwamba hawana taarifa juu ya zoezi hili. Kwa kweli tunashukuru kwa kutolewa kwa elimu ya kutosha, na sisi ndio tunapata ushirikiano katika kufanya hili zoezi. Asante sana.
Kikubwa hapa unaiomba serikali, si ndio?
Naiomba serikali iongeze muda kutokana na zoezi lenyewe na kwa maelekezo tuliyopewa kwamba ili tukusanye taarifa ambazo ni sahihi kwa maendeleo ya nchi, na kwa kuwa tumeona kwamba linatumia muda mrefu, na ili tukusanye taarifa hizi sahihi lazima tuongezewe muda kwa kweli.
Muda tuliopewa ni muda mchache kulingana na kaya. Ni sehemu ya kijijini, lakini kaya ni chache, lakini wanafamilia unakuta hapo wengi. Unaenda kwenye familia fulani unakuta watu hapo zaidi ya nane, watoto hapo watano, baba mji na watu wengine wanaokaa kwenye familia. Kwa hiyo ninavyohisi muda kwa hizi siku 6 hautoshi, labda tuongezewe muda kwa sisi ambao tuko vijijini. Kwa siku 6 ni siku chache sana, maana jikuta tunatumia lisali moja kwenye kaya moja. Maswali ni mengi na kila swali linatakiwa lihojiwe kwa usahihi na upate majibu yaliyo sahihi. Mawazo yangu ndio hivyo, labda tuongezewe kama siku 10 kwa dodoso la sensa peke yake, tofauti na dodoso la majengo.
Rai yangu mimi, wananchi wangu waendelee tu kutoa ushirikiano, kwamba wanapokuwa tayari yeye ameshahesabiwa anaendelea na shughuli nyingine, lakini kama hajafikiwa atafikiwa tu, na wengine wanafikiwa kule kule ambako wana shughuli zao za kudumu za kila siku, na wale ambao wanadhani kwamba muda wao ni mfinyu wanakwenda kwenye majukumu, lakini hawa makarani wamejipanga vizuri. Kwa hiyo watafikiwa, na nawaomba wawe na subira, muda unapofika watawaona makarani na watoe ushirikiano. Zoezi hili ukitulia vizuri, maswali yale haifiki dakika 30 umeshamaliza. Kama umetulia na bahati nzuri unaenda moja kwa moja kwenye swali ambalo wewe unaulizwa pale. Kwa hiyo na imani kwamba wananchi wote watafikiwa, hata wale ambao wako visiwani, wale ambao wako maeneo kwenye makambi mbalimbali, wako ambao watu wako kwenye viwanda huko, na kuna watu wako kwenye daladala kwa maana ya madereva, makondakta, kama ameamka mapema na gari yake, lakini huko huko walipo tutawafikia kwa utaratibu uliowekwa vizuri na uongozi wa taifa, kwa maana ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na timu nzima ya kitaifa, lakini ngazi za mikoa na sisi huku tumejipanga na zoezi litakwenda vizuri sana.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abuu Jdawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.